Mchungaji, karibu sana sana sana, hapa ndipo nyumbani kwangu.
Naam.
Na hii ndio nyumba yetu ambayo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Huyu hapa bwana ni mke wangu kipenzi ambaye naishi naye katika nyumba yetu hii.
Ah, si hongera sana.
Karibu mchungaji.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante.
Sikia uko nyumbani, sijui unatumia kinywaji gani.
Hapana. Iko vizuri, nashukuru sana jamani. Yaani huko nilipotoka nimeshaweka kila kitu sawa. Nashukuru sana. Mnaweza kuendelea tu.
Mke wangu, huyu ni mchungaji katika kanisa la Pentekoste kule. Sawa. Nilipokuambia. Nimemuita ili aje bariki nyumba yetu hii. Sawa. Mchungaji, unajua kama nilivyotoa ushuhuda siku hiyo, asa nilipitia changamoto nyingi sana mpaka nikapoteza ndugu zangu wote huko kijijini. Na mara baada ya Mungu kunijalia nikapata maisha haya, nikaona kuna kila sababu za kujikabidhi katika mkono wa Bwana Mungu.
Umefanya vizuri sana. Unajua ni vyema sana unapopitia majaribu na changamoto kama za hivyo umkumbuke Mungu. Na niseme niwapongeze sana wewe na familia yako, kwa sababu uamuzi mlioufanya, kwanza kabisa mnahitajika kabisa kupewa hongera. Mara nyingi sana tumeona kwamba watu wakishapata kipato, wakishaingia katika mazingira fulani wanamsahau Mungu. Lakini wewe mpaka kufikia hatua ya kuingia mikononi mwa Mungu kunitafuta mimi, basi imekuwa ni neema ya ajabu sana. Neno la Mungu linasema kwamba haleluya, haleluya, mshukuruni Bwana, kwa maana ni mwema na fadhili zake zadumu milele na milele. Unajua neno la Mungu likisema kwamba haleluya, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake zadumu milele, ni kwamba kusudi la Mungu au kusudi la Kristo Yesu kuzaliwa hapa duniani ni sisi tukombolewe, ni sisi tuokolewe katika njia zake. Maana yake tayari ni kwamba Mungu ana kusudi jema na maisha yako. Mungu ana kusudi jema na familia yako. Kwa hiyo ni lazima tufurahi na tumshukuru Bwana kwa maana yeye ni mwema. Mungu alitupa hali ya kama hivi, kwako ni pazuri. Mungu amekubariki na kupa mke mwema, lazima umtukuze, lazima umrudie yeye, yeye ambaye anazijua siku zetu za maisha yetu ya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nizidi kuasisitizia kwamba amefanya jambo jema, lakini pia niwaombe siku zote, endeleeni kumfuata Kristo, endeleeni kuishi katika misingi ya Bwana. Tunapomtegemea yeye, basi maana yake yeye anatupa namna ya kushinda. Haleluya.
Amen.
Amen.
Na niwaombe mlete shemeji kanisani, apaone kanisani kwangu. Ni neema ya pekee kwa sababu nishakuona wewe ndio umeshafika pale kanisani kwangu, lakini ni vyema hata mama mchungaji naye pia akamfahamu. Kwa hiyo karibu sana shemeji yangu kanisani bwana.
Asante.
Sisi tuna ibada zetu zinafanyika siku ya Jumanne muda wa saa 10 jioni, pia na Ijumaa kuna mafundisho pale ya Biblia, unaweza ukajifunza ukaelewa kwa upana zaidi.
Ni kweli. Mchungaji, mimi nashukuru sana.
Naam.
Unajua kuna vitu vingi sana nimesoma hapo kwenye Biblia na kuna ambavyo vimepelekea mimi kujisikia kuguswa ndani ya moyo wangu. Kama nilivyokuambia, nimekuita uweze kufanya maombi katika nyumba yangu hii. Maana kutokana na changamoto za kijijini mpaka sasa hivi bado sijaamini kama ninaweza nikaishi maisha ya amani tena katika nyumba yangu hii. Kwa hiyo karibu sana kwa maombi, mchungaji.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwanza nazidi kukushukuru Bwana Mahuna kwa sababu kiukweli niseme kwamba ni roho tu wa Mungu mwenyewe amekuvuvia kupata kibali na neema ya kupata upeo wa kuyaona haya yote. Ni vyema, unajua unapojenga nyumba hizi basi lazima umtangulize Mungu, uhitaji ulinzi wa Roho Mtakatifu kona zote na pembe zote, basi Mungu awe mlinzi wa nyumba yako. Kwa hiyo naomba tusimame ili tukamwite Mungu. Fumbe macho ili tumuhitaji Mungu, aturuhusu nguvu zake basi katika nyumba hii.
Alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana, alipo Bwana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo yanawezekana,
Oh, yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
yanawezekana, yanawezekana. Alipo Bwana yanawezekana.
Ni kweli Bwana wetu, alipo yote mbele zako yanawezekana. Tuna kila sababu za kukurudishia sifa, heshima na utukufu, Bwana wa mabwana. Asante kwa sababu ya nyumba hii ya Ndolimana Jonas Mahuna. Asante kwa sababu ya familia hii Bwana, ambayo umeipa kibali na neema ya kusogea Bwana katika hema lako takatifu. Yesu, asante kwa sababu ya uzima uliowapa familia hii. Ninaikabidhi mikononi mwako e Bwana. Nahitaji ulinzi wako wa Roho Mtakatifu. Ninaamuru kila roho zote za kipepo, mamlaka yote ya ibilisi ninaangusha chini, kila ngome zote za shetani kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya mke wake, asante kwa sababu ya familia yake, asante kwa sababu Bwana utakwenda kufanya njia pasipo na njia. Utukufu ni wako Bwana. Naiweka familia hii mikononi mwako, na unyunyuzia damu ya Yesu Kristo katika anga la nyumba hii. Ninanyunyuzia damu ya Yesu Kristo, natamka uzima na amani, natamka furaha na upendo katika familia hii. Asante kwa sababu utaendelea kuwalinda, asante kwa sababu utaendelea kuwatia nguvu e Bwana, asante kwa sababu utaendelea kuwalinda na kuwaepusha na kila njia na mitego ya yule adui. Utukufu ni wako Bwana, kwa sababu unaweza, unastahili sifa, heshima na utukufu. Ndipo nakushukuru Bwana, nasema asante, asante kwa sababu ya familia hii, asante kwa sababu ya kila kitu unachoenda kukifanya, asante kwa sababu ya mali ulizowapa Bwana, asante kwa sababu ya kila kitu kinachofanyika Bwana katikati yao. Unastahili sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi naomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nashukuru sana mchungaji,
Amen. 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 Okay, basi mimi naomba niwaache kwa sababu tayari muda wetu naona unazidi kusogea. Basi kwa wakati mwingine mlete mama mchungaji, mlete mama basi amuone mama mchungaji pale kanisani, itapendeza sana. Lete mama apoone kanisani, Bwana Mahuna, si ndio? Eh?
na kuahidi nitamleta.
Okay. Karibu sana mama kanisani. Karibu sana.
Asante, asante, asante.
Basi mimi naomba niwaache sababu muda wangu umekwenda, niendelee na shughuli zangu zingine huko, itapendeza sana.
Lakini mume wangu ndio tunataka tumtoe mgeni, lakini ngoja kwanza niache maagizo.
Ndio
We Sarafina, Sarafina,
Abe.
hebu njoo
Abe da.
mara moja, tuko tunamtoa mchungaji, kwa hiyo bakia unaangalia nyumba, tunarudi.
mchungaji, karibu sana, karibu sana.
Na huyu kumbe ni mfanyakazi binti yako wa kazi humu ndani.
Jesse. Aisee, ni binti yangu wa kazi, yuko vizuri sana, binti mwema sana huyo. Naye pia nitamleta kanisani.
Aha. Sawa, karibu kanisani. Haya.
Aya, kaendelee na kazi.
Karibu sana, karibu. Karibu. Karibu sana. Karibu tukae. Habari za utokako? Najua shida yako, ila kiukweli sasa nikipata ukweli Ingekuwa vyema zaidi. Karibu.
Mimi nilikuwa nahitaji mume wangu anipende.
Nishajua, nishajua, nishajua hiyo. Unataka akupende zaidi.
Ndio.
Nishaijua hiyo. Mimi nishawasaidia wengi sana hapa ndani ya hiki kijiji.
Sawa baba.
Na wengi sana, hakuna mmoja ambaye ameshakuja kulalamika dhidi ya dawa zangu. Nishamsaidia hata yule mzee Mwalubadu ananielewa. Umefika. Na sasa nitakupa dawa na mme wako atakupenda zaidi.
Nitashukuru.
Unanielewa?
Ndio, nitashukuru.
Mizimu njoo, mizimu njoo, mizimu njoo, mizimu njoo. Shika dawa hii, shika dawa. Nakupa masharti, nakupa masharti, na hakikisha uyazingatie masharti nayokupa.
Sawa baba.
Hiyo dawa ni kali sana, unanisikia?
Ndiyo, nakuelewa.
Unanisikia?
Ndiyo baba.
Hiyo dawa hakikisha asiitumie mwingine tofauti na mme wako.
Haya baba.
Unanisikia?
Ndiyo.
Unanisikia?
Ndiyo, nakusikia.
Na hakikisha hiyo dawa unaiweka kwenye chakula, na hakikisha chakula hicho anatumia mme wako tofauti na mtu mwingine.
Haya baba.
Haya, kabla ya yote, weka tuisaidie mizimu, weka tuisaidie mizimu, weka isije ikanipelekea moto. Dawa zangu ni kali sana, ukikosea masharti usinitafute.
Sawa baba.
Unasikia?
Sawa.
Haya, waweza kuondoka.
Haya, nashukuru.
Nyama nazi ni tamu, nyama nazi ni tamu, nyama nazi ni tamu.
Sawa. Sawa. Amekufa.